Maneno saba ya msalabani. Labda nizungumze kidogo. Tunaposema maneno saba ya msalabani, sio kwamba Bwana Yesu alipokuwa msalabani alizungumza maneno saba tu. Hapana, hakuzungumza maneno saba tu. Alizungumza maneno mengi. Lakini wanatheolojia waliyaclassify, waliyapanga, waliyakusanya. Maneno yanayofanana yakawa kundi moja, na maneno yanayofanana wakayaweka kundi moja. Kwa hiyo wakawa wanachukua moja moja kati ya hayo. Kwa hiyo wakakuta maneno yote waliyosema yanagawanyika kutoka kwenye makundi saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisikia maneno saba, sio kwamba alisema saba tu, lakini waliyapanga wakayapatia makundi saba. Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 35, Biblia inasema hivi: walipokwisha kumsulubisha waligawa mavazi yake, wakayapigia kura. Ndugu zangu, nimefundisha siku nyingine katika somo la milima miwili inazunguka mji wa Yerusalemu. Kataja mlima wa Mizeituni na mlima Sayuni. Ni kwamba hapa walipomchukua Yesu kwenda kumsulubisha, hawakumpeleka sehemu nyingine, lakini walimpeleka kwenye miteremko ya mlima Sayuni. Na ndio mlima ule ambao zamani ulikuwa unaitwa mlima wa Moria. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kurudia lile fundisho, lakini hebu nikupe kidogo tu kwa ufupi. Ni kwamba hapo walipokwenda kumsulubisha ni eneo linaloitwa Golgotha kwa Kiebrania. Kwa Kigiriki waliita Calvary. Kwa kuwa Kiingereza Kigiriki ilitangulia, lakini Waingereza nao wakaita Calvary, maana fuvu la kichwa. Lakini Golgotha nayo ni fuvu la kichwa. Lakini ukisikia Golgotha ni kifupi cha Golet Gathai kwa Kiebrania. Kwa nini pameitwa fuvu la kichwa? Watu wengine wamesikia tangu zamani fuvu la kichwa, fuvu la kichwa cha nani? Ni kichwa cha nani? Wala sio kichwa cha Bwana Yesu, kwa sababu Yesu Kristo hakuzikwa pale. Na sio hivyo tu, yeye alifufuka, kwa hiyo kichwa chake kisingebaki. Wapendwa, ukisikia fuvu la kichwa ni kichwa cha mtu mmoja aliyeitwa Goliati ambaye aliuawa na Daudi zamani. Alikuwa Mfilisti huyu. Baada ya Daudi kumpiga, akamkimbilia, akamkata kichwa, akaja na shangilia. Na mama wakasema Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua maelfu. Lakini Sauli aliona wivu, akamchukia kuanzia pale. Wapendwa, mahali pale Golgotha au Kalvari ni kwenye miteremko ya mlima ule wa Sayuni ambao uko upande wa magharibi wa mji wa Yerusalemu, kwa sababu mlima wa Mizeituni wenyewe uko mashariki na ule ndio una bustani ya Getsemani, lakini huku kuna materemko ambapo panaitwa Golgotha. Labda turudi nyuma kidogo upate historia pale. Mahali pale Golgotha, wapendwa, hilo ilikuwa ni eneo la shamba la mtu mmoja aliyeitwa Arauna. Huyo Arauna alikuwa wa kabila la Wayebusi, ambaye eneo hilo, wapendwa, ukitaka kujua hizo habari utaangalia nyumbani kwako katika kitabu kile Samueli wa pili sura ya mwisho ile ya 24, soma yote upate hizo habari. Lakini kumbe eneo lile lilikuwa na mambo mengi sana. Kumbe hata Daudi alipokosea kwa kuwahesabu majeshi ya Israeli anapokwenda kupigana, manake alisahau kwamba vita ni ya Bwana, akafikiri kwamba jeshi lake litamsaidia, akahesabu. Mungu akachukia. Mungu akamwambia achague adhabu, tauni ya siku 3, njaa ya miaka 7 na kukimbizwa na maadui kwa miaka 7. Akasema njaa ya miaka 7 tutasumbuliwa na wanadamu, vita miaka 7 tutadhihakiwa na wanadamu, bora tuangukie mikononi mwa Mungu. Sasa basi tauni lete baba. Tauni ikaua watu wengi sana. Mungu akasema na nabii, nenda kamwambie aende akatoe sadaka penye mlima wa Moria, mahali nitakapomwelekeza. Kumbe alipoenda kutoa sadaka ilikuwa ni pale pale kwenye mlima wa Moria, na ni pale pale Golgotha. Wakati Yesu bado hajafika mahali pa kusulubiwa, maana wala hajazaliwa. Kwa hiyo tauni ikakoma baada ya kufanya ibada pale. Tusoma pale panaonekana kwamba alifika kwa yule Arauna akataka kununua shamba lile ili atoe sadaka, akakataliwa na Arauna. Arauna akamwambia hapana, chukua ng'ombe hawa, chukua na eneo bure. Yeye akasema siwezi kutoa sadaka nisiyoigharamia. Na kwa hapo mimi nimefundisha mara nyingine watu mpaka wanauliza maswali hawaelewi. Sema sadaka inayopata kibali ni sadaka uliyoigharamia. Wewe mwanaume ukimwomba sadaka mwanaume mwenzio akupe, maana hujaigharamia, ile itafanya kazi hekaluni, lakini utapata kitu. Kwa sababu Biblia imesema kwamba mahali ambapo sadaka yako itakuwa na moyo wako utakuwa pale. Hasa wewe kuitabikia moyo wako utakuwaje pale? Lakini wako watu wanaotakiwa kupewa sadaka, watoto wadogo na kina mama ambao wanabaki nyumbani kuziangalia familia zao. Mapato yetu ndio mapato yao, wana haki ya kuwapa. Tena usingoje kuwapea kanisani. Watu wengine wanangoja mpaka mama afike kanisani ndio ampe sadaka hiyo. Hapana, hiyo unampa ni haki yake. Mtoto mpe sadaka, mtoto akatoe sadaka, kwa sababu ndipo anapojifunza namna ya kumtolea Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunarudi habari ya Golgotha. Basi pale ndio maana panaitwa Golgotha, na pale alifanyika mambo makubwa. Lakini pale nikitaka kuongezea, siku ile Mungu anamwambia Ibrahim kwamba nenda kamtoe sadaka mwanao mahali nitakapokuonyesha katika mlima wa Moria. Alimpeleka pale pale. Mahali muhimu sana. Lakini sio hivyo tu, mpendwa. Pale pale ndipo Hekalu la Mfalme Sulemani lilipojengwa na mpaka sasa hivi liko pale, ndio msikiti wa Al-Aqsa. Haleluya. Ni vizuri vitu vingine tukawa tunavielewa wapendwa. Ukitaka kujua habari hizi, ndipo somo nimefundisha Ijue Milima Miwili Inazunguka Mji wa Yerusalemu. Kwenye YouTube utaliona. Wapendwa, katika wanafunzi wa Bwana Yesu ambaye alikwenda kinyume na andiko linalosema nitampiga mchungaji wa kondoo na kondoo wa kundi lake watawanyika. Kwa sababu hilo andiko limo katika Zakaria 13:7, wala hatutasoma. Zakaria 13:7 Biblia inasema kwamba nitampiga mchungaji wa kondoo na kondoo wa kundi lake watatawanyika. Kwa sababu ilijulikana kabisa kwamba Yesu Kristo akikamatwa na kwenda kuteswa, wanafunzi wake wote watakimbia, kwa sababu tuna ushahidi. Hata Petro wakati anaulizwa, lakini wewe ulikuwa pamoja na Yesu? Akasema hapana, tena wala simjui. Alimkana mara tatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo yupo mwanafunzi mmoja ambaye huyo yeye hakuacha wala hakusambaratika, hakukimbia, hakuondoka. Huyu ni Yohana. Yohana mwana wa Zebedayo, mtume wa Yesu Kristo, miongoni mwa wale thenashara, ambaye huyu wakati Yesu anachukuliwa Pretoria na kutoka pale kwenda Golgotha, alifuatana na Mariamu na Maria Magdalena na Mariamu yule wa pili, wakiongozana. Bwana yuko mbele na msalaba, wao wako nyuma, wanakwenda kwa nyuma nyuma, wanakwenda kwa nyuma nyuma, mpaka wakafika wakachuchumaa mahali wanamuona Bwana anainuliwa Kalvari pale, ameshapigiliwa misumari, anainuliwa. Alikuwepo pale Yohana, alikuwa pale. Katika wanafunzi wake alibaki Yohana, na huyo Yohana ndio ametajwa katika Biblia kwamba ndiye mwanafunzi aliyempenda. Tena anasema ni mwanafunzi wa kifuani mwake. Tena huyu ni mwanafunzi ambaye ameandika vitabu vingi vya Injili katika wanafunzi wa Yesu, kwa sababu katika Injili wanafunzi wa Yesu walioandika Injili ni Mathayo na Yohana peke yake. Luka hakuwa mwanafunzi wa Yesu, Marko hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Lakini hawa wawili, Yohana aliandika nyaraka nyingi, aliandika vitabu vingi kuliko ni Mathayo. Lakini huyu alikuwa msomi huyu, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikuwa mdogo kwa umri kuliko wanafunzi wote, na ndio aliyeishi muda mrefu kuliko wote. Haleluya. Mwanafunzi aliyempenda, mwanafunzi wa kifuani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye pamoja na ndugu yake Yakobo mkubwa ndio waliofika wakamwambia mama yao, nenda kamwambie Bwana, ikiwezekana katika ufalme wake Bwana Yesu, mmoja awe mkono wa kuume mwingine wa kushoto. Mama alipofikisha taarifa, Bwana akamwambia hapana. Je, kikombe nitakachokinywa watakiweza? Lakini pamoja na hivyo alijua hao watu wana wivu wa kazi ya Bwana, akawaita, ninyi mtakuwa ni wana wa ngurumo. Haleluya. Watu wenye wivu wa kazi ya Bwana, wana wa ngurumo. Wapendwa, ni vizuri sana wewe unayemwamini Kristo na kumpenda, hakikisha unakuwa mwana wa ngurumo. Mtu ambaye ukiona kazi ya Mungu inatukana unaumizwa, huwezi kufurahia kuona kazi ya Mungu inadharauliwa. Utafanya kazi ya Mungu kwa juhudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana huyu, wapendwa, tuje kwenye maneno saba ya msalabani, tuone moja moja. Kama tulivyosema, maneno saba ya msalabani yana makundi manne ya kwanza, ambayo haya makundi manne ya kwanza Bwana Yesu anayasema kama mwanadamu. Kwa sababu Yesu Kristo ni mwanadamu 100% ni Mungu 100%. Kwa hiyo maneno manne anayasema kama mwanadamu, lakini maneno matatu anayasema kama Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuanze neno la kwanza. Neno la kwanza Bwana Yesu alisema, mama muangalie mwanao, mwana muangalie mama yako. Inapatikana katika Injili ya Yohana sura 19 mstari wa 26. Hii ina maana gani? Yohana alikuwa pale, mama yake Yesu alikuwa hapa. Kwa hiyo akiwa msalabani aliwaona wote. Haleluya. Akasema, mwana muangalie mama yako na mama muangalie mwanao. Lakini kumbe alikuwa na maana kwamba baada ya pale waandamane, asirudi nyumbani kwa mume wake, aende akae matanga siku 40 kwa Yohana, kwa sababu Yohana alikuwa na nyumba pale Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliondoka pale akaenda kuwa nyumbani kwake pale Yohana. Wengine ndio maana wanashindwa kuelewa, wanafikiri kwamba baada ya kufa Yesu kwamba Mariamu hakurudi kwa mume wake. Alirudi kwa mume wake, tena alizaa watoto. Ndio maana tunaona katika Injili ya Marko wapo umbu zake Bwana Yesu aliendelea kuzaa, aliendelea kuzaa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno la pili alilolisema Bwana Yesu alisema, tangu sasa utakuwa nami mahali pema peponi. Luka 23:39-43. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu akiwa pale msalabani kulikuwa na mwizi upande wa kulia na mwizi upande wa kushoto. Wale waliowekwa msalabani hawakupigiliwa misumari, wale walifungwa kamba. Wakiwa pale msalabani, mmoja alimuona, kama siku hizi angesema, oya, wewe ulikuwa unajifanya wewe ni Mungu bwana, sasa hebu jitoe sasa, sisi tutoe bwana. Lakini mwingine akamwambia, oh, wewe unakosea, usisemi hivyo, huyu hana makosa, huyu si kama sisi, sisi tumestahili adhabu hii, yeye hastahili, usisemi hivyo. Lakini akamgeukia, Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Haleluya. Alipomwambia unikumbuke katika ufalme wako, naye Bwana akasema, tangu sasa utakuwa nami mahali pema peponi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo neno la pili analizungumza kama mwanadamu.